Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anataka makubaliano ya nyuklia na China. Makubaliano hayo yanaripotiwa kuwa sehemu ya mapatano mapana yaliyojadiliwa moja kwa moja na Rais wa China Xi Jinping pamoja na Donald Trump, ambaye anataka kuwepo na makubaliano thabiti kati ya Marekani pamoja na Uchina. Trump anataka kufikia makubaliano mapana na China ambapo yanajumuisha usalama wa silaha za kinyuklia, na hii ni kwa mujibu wa gazeti la New York Times ambalo limeripoti siku ya Jumatano likiwanukuu washauri wa ikulu ya White House. Kulingana na New York Times, mpango unaotarajiwa ungeenea zaidi ya mahusiano ya kibiashara kujumuisha uwekezaji mkubwa wa China na ahadi za kununua bidhaa zaidi za Marekani. Inapaswa pia kushughulikia usalama wa nyuklia, suala ambalo Trump anakusudia kujadili kibinafsi na rais wa China Xi Jinping. Zaidi ya nusu dazeni ya sasa na washauri wa zamani wa Trump waliambia chombo hicho. Wataalamu wa mambo kutoka nchini China walimshauri Trump wakati wa mazungumzo ya kibiashara ya muhula wa kwanza, na wameiambia New York Times kwamba walishiriki naye miezi michache iliyopita hamu yake ya kupata makubaliano na Xi Jinping ambayo yana faida ya pande zote mbili. Vizuizi vikubwa vimesalia kulingana na washauri hao, haswa kwani utawala wa Trump bado haujafafanua wazi kile unachotaka kutoka kwa Beijing. China inasalia kuwa mojawapo ya matishio makubwa zaidi ya usalama wa taifa kwa Marekani, lakini pia ni mshirika mkuu wa kibiashara na mhusika mkuu katika masuala mbalimbali, ikiwa ni pamoja na usalama wa nyuklia, teknolojia na kujitayarisha kwa ajili ya majanga. Pentagon imesema hivi karibuni kwamba China ndio kipaumbele kikuu cha ulinzi kwa Marekani, ikielezea kama mshindani wake katika ulimwengu yenye nguvu na yenye nia ya kutishia maslahi ya taifa hilo la Marekani katika eneo la Indo-Pacific. Hata hivyo, jambo muhimu ambalo linatajwa na wataalamu wa mambo ni kwamba Marekani bado haijatambua ni aina gani ya silaha zinazotumiwa na nchi hiyo ya Uchina. Linadaiwa kwamba China katika miaka ya hivi karibuni imezidi kuendelea katika teknolojia yake hasa ya upande wa silaha. Lakini pia moja kati ya maeneo ambayo bado Marekani inaamini ni kwamba China huenda ikawa na vichwa vingi vya nyuklia. Ikumbukwe moja kati ya nchi ambazo zina vichwa vingi vya nyuklia ni pamoja na Urusi ikifuatiwa na Marekani, lakini pia China ni mojawapo na inadaiwa haina hata nusu ya vichwa vya nyuklia ambavyo Marekani inavyo. Kiasi cha vichwa vya nyuklia vya China vinakadiriwa kuwa ni kama 410, licha ya kwamba Marekani ina vichwa vingi zaidi ya hivyo, ambapo inadaiwa kwamba ina vichwa karibia 5,400 ambavyo hata nusu ya China haikufikia. Lakini bado rais wa Marekani Bwana Donald Trump na hata tawala zilizopita zimekuwa na wasiwasi juu ya silaha zinazotumiwa na Uchina, hasa kwenye upande wa silaha za kinyuklia. Hata hivyo, miaka ya nyuma, hasa katika utawala wa Joe Biden ambao ulizua mizozo mingi hususan kufuatia kisiwa cha Taiwan, ilikuwa ni moja kati ya viongozi ambao walikuwa wakiamini sana kwamba huenda China imezalisha vichwa vingi vya kinyuklia, jambo ambalo limekuwa likitishia usalama wa Marekani, licha ya kwamba China haina mpango wa kupambana wala kufanya vita vyovyote, lakini ikiamini kwamba mpango wake ni kujilinda zaidi. Wiki iliyopita Donald Trump aliwaambia waandishi wa habari katika ikulu ya White House kwamba alipendekeza mazungumzo na rais wa China na rais wa Urusi kujadili kupunguza hifadhi ya nyuklia za mataifa yote matatu na kupunguza bajeti ya ulinzi kwa nusu, akisema anatumai kukutana na Xi pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin ikiwa mambo yatakapotulia. Kulingana na New York Times, baadhi ya wachambuzi wa China wamepuuza uwezekano wa makubaliano, huku maafisa wa nchi hiyo wakiendelea kuwa uangalifu kuhusu Donald Trump na kutarajia mvutano kuendelea, walakini wameripotiwa kufanyia kazi pendekezo ambalo linaweza kumrudisha rais huyo wa Marekani kwenye meza. Lakini Uchina ndio kipaumbele zaidi kwa sasa kwa Marekani, kidhani kwamba huenda ndio taifa pekee linaloweza kufanya lolote katika kipindi hiki, hususan katika mgogoro katika eneo la Taiwan. Lakini wachambuzi wanasema haitowezekana kwa China hata Urusi kupunguza uzalishaji wa silaha za kawaida ukiachana na zile za nyuklia. Mtazamaji wa The World News, bila shaka na wewe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.